Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wa kahawa wahimize, na kabla ya kipaza sauti kwenda kwa mwalimu, ada yetu ni kuwa kukumbushana Lailatul Juma, umuhimu wa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kufanya wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye usiku huu, kuuhuisha kwa kummadihi, kumtaja, pia kurudufu ile sira yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutanguliza kauli mbiu hiyo, mwalimu aendelee na somo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina ala millati alislam wastafa Allahu Muhammadan imamul haramaini alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi albarrati alkiram, amma ba'du. Leo katika mwendelezo wetu wa sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tutaeleza mwaka wa 9 tangu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia katika mji wa Madina. Mwaka wa 9 yalitokea matukio kadhaa, lakini leo tutagusia tukio moja tu na ni sehemu ya kwanza, kisha sehemu ya pili tutaangalia katika kipindi kijacho. Nalo jambo lenyewe tutakalozungumzia ni vita vya Tabuk. Kuna sehemu ilikuwa inaitwa Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam zilimfikia habari kuwa Warum au Waroma wamekusanyika kwa ajili ya kutaka kuwapiga Waislamu katika makazi yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari zile, akaandaa jeshi la watu takriban 30,000. Jeshi lile liliitwa jeshi la watu wazito. Kutokana wakati wenyewe ulikuwa ni wakati ambao ni vigumu mtu kutoka kwenda kupambana. Ni wakati wa joto kali sana, wakati wa kuvuna watu wengine. Ni muda ambao kwamba hakuna yeyote aliyekuwa yuko tayari kutoka kwa ajili ya kwenda kupigana. Lakini pamoja na hivyo, walipopewa amri na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatoka kwenda kupigana, na idadi yao ilifikia takriban 30,000. Kwa kuwa wakati ule hakukuwa na sehemu au fungu maalum kwamba vikitokea vita watu waende kupigana kwa fungu hilo ambalo linakuwa linatolewa kwa kuwawezesha chakula, silaha na vitu kama hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza watu wachangie, akaagiza wale matajiri wa mji ule wa Maka, mji ule wa Madina, Waislamu wote kwa ujumla, kwa kila mwenye uwezo atoe alichokuwa nacho kwa ajili ya kutia nguvu wale watakaoenda kupambana. Na alhamdulillah maswahaba walishiriki kwa kiasi kikubwa sana, na kila mmoja alitoa kwa nafasi yake, mpaka Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alitoa mali zake zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hivi umebakisha chochote katika familia yako? Akaambia, nilichowabakishia wao ni Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kila mmoja aliguswa na uzito wa tukio lile. Lakini vile vile hata akina mama pia hawakukaa nyuma, ikawa nao vile vile wanataka kushiriki katika lile jambo, japo hawaendi kupigana, lakini walau watoe nguvu zao. Wakatoa mpaka mapambo yao ya thamani ili kutia nguvu katika kuchangia wawawezeshe wale watakaoenda kupigana na Warumi katika sehemu ya Tabuk. Lakini kama unavyofahamu, katika kila jambo sio wote ambao tunaweza kudiriki kulishiriki, hasa likija katika upande wa kutoa. Walikuja wanawazuoni, watu wenye ilmu takriban 7, wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa wanataka sana kushiriki katika vita vile kwa namna moja au nyingine, lakini tatizo lao wakawa hawana chochote cha kutoa. Kwa hiyo ndio maana wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam atizame namna gani anaweza akawachukua ili na wao wakawepo katika vita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akitizama katika hazina akawaambia, mimi sioni cha kukuchukueni nyie, cha kukubebeni.
Na wakati huo kama tulivyosema, hakukuwa na fungu maalum, bali ikipigwa mbiu ya vita kila mmoja anachoweza kukimiliki au hata kama ataweza kumbebea na mwingine pia, basi anafanya kwa wasaa wake. Hakukuwepo na fungu maalum. Kwa hiyo wale wakarudi, wale wanaozuoni wale wakarudi ikiwa macho yao yanabubujika machozi, kwa nini hawajatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Tabuk? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akatoka yeye na hilo jeshi la takriban watu 30,000, lakini walipofika Tabuk hawakukuta jeshi lolote kama ambavyo zilivyomjia habari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza kama frame tu ya vita vya Tabuk. Tutakuja kuelezea yapi ya kujifunza katika vita hivi vya Tabuk katika kipindi kijacho insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.